Ndugu zanguni, hatuombi wapate ajira kama sehemu ya upendeleo kwa sababu ni walemavu, bali ni matakwa ya kisheria yanayowataka waajiri wote kuzingatia sheria ya ajira, hususani katika kipengele cha namba 31 ya sheria ya mwaka 2010 ile namba 9. Lakini sisi kama taifa ni wanachama wa mikataba ya kimataifa na haki za walemavu. Kwenye ile sura au kifungu namba 27 cha mikataba tuliyoingia kimataifa bado kinataka watu wenye ulemavu wapate ajira. Wakipata ajira, matokeo yake ni nini? Moja, tunaondoa ukatili wa watu wanaowaua na kupoteza maisha ya watoto waliozaliwa na ulemavu kwa kuona ni mzigo, wakati ni fursa nyingine pia na wana nafasi nzuri ya kufanya vizuri zaidi. Lakini la pili, tunapunguza idadi ya watu ombaomba, kwa sababu kama watu wenye ulemavu wakipata ajira, maana yake itakuwa na motisha pia wao kufanya kazi na hatimaye kuweza kujiendeleza wao na familia zao na taifa kwa ujumla. Lakini jambo la tatu, tuna imani ya kwamba watu wenye ulemavu wakipata ajira watawamotivate wenzao wenye ulemavu kwenda shule, ili hatimaye tupunguze idadi ambayo ni asilimia ndogo sana, haizidi hata asilimia 1 ya watu wenye ulemavu walioko katika elimu ya juu. Hii ni jambo kubwa sana. Sisi kama mkoa wa Dar es Salaam tunapaswa kuwa mfano. Na unafahamu kwa mujibu wa takwimu watu wenye ulemavu kwenye nchi yetu ni asilimia 9.3 ambao ni sawa na milioni 3.5. Watu hao ni wengi sana, wakiishi bila ajira tunaweza kupata matatizo makubwa zaidi. Kwa hiyo naomba kuchukua fursa hii kuwataka waajiri wote walioko ndani ya mkoa wa Dar es Salaam kuhakikisha wamezingatia sheria ya mwaka 2010 namba 9 kifungu cha 31 kuanzia idadi ya watu 20 na kuendelea, hakikisha umetimiza sharti la kisheria la asilimia 3. Na mnao muda wa kutosha. Mwakani mwezi wa kwanza tutapita kwenye makampuni na kuangalia kama umefata sheria hii ya kuajiri watu hawa. Watu hawa si kwa sababu tu tunawaombea kazi kwa sababu ni walemavu, la hasha, bali wamesoma na wana uwezo mkubwa. Na ndio maana tunaweza kumuona hata Amoni Mpanju ambaye leo hii Rais Magufuli amempa nafasi ya kuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Sheria. Ni cheo cha juu sana, lakini ni mtu asiyeona, ila amesoma na amebobea na leo hii ni mwanasheria bora na anashirikiana na Profesa Mchome katika Wizara ya Sheria kufanya kazi nzuri sana chini ya Profesa Kabudi. Kwa hiyo tunao watu wengi wenye ulemavu ambao Rais Magufuli amewapa fursa. Hata wenye matatizo au changamoto ya ngozi kama albino nao wamepata fursa. Kwa nini wewe mwajiri ulioko ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, wewe uliye na kampuni lako hutaki kutimiza sharti la kisheria? Kwa hiyo nawapeni muda huu wa miezi hii michache ili ifikapo mwezi wa kwanza tunataka tuone kila ofisi, kila kampuni, kila taasisi imeweka mtu mwenye ulemavu, na wapo wa kutosha, ila wanahitaji fursa.